Mechi iko live na magoli matatu tayari yameshaingia kimiani. Upande wa Yanga goli moja ambalo limefungwa na Faisal Salum Abdallah Fei Toto kutokea Zanzibar, na haikuwachukua dakika nyingi sana. Prince Dube mtoto wa wana lambalamba ambaye sasa hivi yuko katika upande wa pili akasawazisha goli hilo mapema kabisa, goli OG kabisa katika kipindi hiko cha kwanza, lakini kipindi cha kwanza kinatamatika, Aziz Ki shuti lake maridadi kabisa ambalo limeenda kumpata mmoja kati ya backline ya Yanga, amini ya Azam, ambaye mpira umemshinda na baadaye akawa amempoteza goalkeeper wake na wakawa wamejifunga Azam FC. Kombe la Ngao ya Jamii kuashiria kuanza kwa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara msimu wa 2024 25. Dakika 45 za mwamuzi Arajiga zimetamatika, mshike mshike mputa mputa katika Benjamin Mkapa de Stadi.